Haleluya.
Amen.
Okay, tunashukuru tena saa hii ni saa mzuri kenye tutasikia neno la Mungu. Nadhani saa yoyote, kila siku tuko mbele ya Mungu na tunajua ya kwamba upendo wa Mungu ni kwetu saa zote, na neno la Mungu nasema pia kwamba mtu hawezi kuishi tu na mkate, lakini mtu anaweza ishi pia na neno kutoka Mungu. Amen. Kwa hivyo tutasoma katika kitabu cha Deuteronome chapitre yake 6 verse yake ya 4, verse kutoka 4 mpaka 9. Deuteronomy chapter 6 verse 4 to 9. Deuteronomy chapter 9, chapter 6, verse 4 to 9. En français nasema hivi. Écoute, Éternel, Israël, notre Dieu est le seul Dieu. Tu aimeras l'Éternel, ton Dieu, de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta force. Et ces commandements, je te les donne aujourd'hui, seront dans ton cœur. Tu les lieras à tes enfants et tu les parleras quand tu seras dans ta maison, quand tu iras à voyage, quand tu te coucheras, quand tu te lèveras. Tu les lieras comme un signe sur tes mains et seront comme tes poteaux entre tes yeux. Tu les écriras sur les poteaux de ta porte. Hiyo ndio neno la Bwana. Kama nasoma kwa English, soma tu micro. Yeah.
Deuteronomy 6:4-9. O Israel, the Lord your God, the Lord is one. You shall love your Lord God with all your heart, with all your soul, and with all your might. And those words that I command you today shall be on your heart. You shall teach them diligently to your children, and shall talk of them when you sit on your house, and when you walk by the way, and when you lie down, and when you rise. You shall bind them as a sign on your head and on your hand, and it shall be as a front step between your head, between your eyes. You shall write them on your doorsteps of your house and on your gates.
Hallelujah.
Amen.
Tukiona hiyo neno na tukisikia hilo neno, ni Mungu yeye mwenyewe alisema na alikuwa anaita watoto wa Israeli, anawaita anasema sikieni. Donc ilikuwa conditionnel, ilikuwa alisema na nguvu sana. Mungu anasema sikieni watoto wa Israeli. Moses anasema kitu Mungu anasema kwake.
Mungu anasema kwake aseme na watoto wa Israeli. Ndio anasema sikieni, o Israel, sikieni, Bwana Mungu wetu yeye ni mmoja tu. Mjue ya kwamba Bwana Mungu wetu yeye ni mmoja, hakuna mwingine kama yeye, ni moja. Na ile watoto wa Israeli wanasema ile neno wasikie, kusema ilikuwa wasikie ibaki ndani ya maisha yao na wapate na kutii hiyo maneno. Kama neno la Mungu nakuita sema sikia, au kama Mungu nasema kwako sikia, kusema iko nasema usikie, upende, upokee hiyo neno, na neno hii ibaki ndani ya maisha yako. Juu ikiwa Mungu anasema sikia, o Israel, sikia ya kwamba Moises nasema na wao, msikie ya kwamba Mungu wetu ni mmoja tu. Wakati walitoka kwa Egypt, wakasaa walifika kwa jangwa, Musa alienda kwa kuomba Mungu, lakini akafanya siku nyingi huko. Wakati anarudi anapata watoto wa Israeli wanisha tengeneza ng'ombe, alama ya ng'ombe na ile dhahabu, walianza kuabudu. Mungu akasirika. Saa hii Moses naendelea kusemea, Moises anasema na wao ya kwamba musikie Mungu wetu ni moja tu, hakuna mwingine kama yeye. Verse yake 5 anasema utapenda Mungu wako katika roho yako. Utapenda Mungu wako katika roho yako. Ile roho inaonesha pahali ya kufahamu kitu, pahali ya kukamata decision, pale ya kusimamia vitu. Kusema kama wanasema pokea neno hii, chunga yao kwa roho. Utasikia itaingia kwa kichwa, itaingia kwa akili na itaenda pahali ya kukamata decision ya kweli. Njoo akasemia wao ya kwamba musikie, watoto wa Israeli, musikie ya kwamba Mungu wetu ni moja tu. Namna Mungu wetu ni moja tu, inabidi you must love him. You shall love the Lord your God. Penda Mungu wako na mioyo yako yote, na moyo wako yote, na akili yako yote, na nguvu zako yote. 6. Anasema neno hii nina komande, nina amuru ninyi muichunge mchana, muchunge na usiku, mchana ndani ya mioyo yenu na usiku pia ndani ya mioyo yenu. Kusema hiyo neno ikae ndani ya maisha yenu saa zote. Wakisema mchana, ile inaonesha ya kwamba kati ya jua, wakati jua iko, wakati miaka mzima, saa zozote, saa yoyote, kusema 24 heures, 24 hours, wewe endelea na kukumbuka, kumbuka Mungu wako, umupende, upendo wa Mungu ipate na kukaa ndani ya maisha yako, na uchunge hiyo, ache hiyo neno ikae ndani ya mioyo yako, ikale huku ndani ya mioyo, ikale ndani ya mafikiri, ikae ndani ya pali yako ya ndani ya kufahamu kitu na ya kukamata decision ndani ya maisha yako.
Ikuwe ndani ya akili yako, fasi akili yako na kuwaka na hiyo pale ya mawazo yako. Wakati uko na waza, unaweza waza vitu fulani, lakini uwaze neno la Mungu aikae ndani yako saa zote, jua, mchana na usiku, miaka na miaka, ikae ndani ya maisha yenu. 7, anasema tena uifundishe kweli, uifundishe hiyo neno kwa watoto wako. Zungumuza na wao. Tukiona watoto, inaweza kuwa watoto kinye inazaliwa kwa tumbo yako, inaweza kuwa background wajukuu wako, yote kwa watoto wako, itakuwa mambre ya famili yako, ikuwe wasichana, ikuwe wa vijana, uwafundishe wao. Miaka hiyo yote munakaa na wao, miaka wanazaliwa kwa nyumba, wapate na kuishi, kukala na kuishi ndani ya hiyo neno. Neno ibaki ndani ya mioyo yao, ndani ya maisha yao. Neno ikuwe ndani yao, ndani ya maisha yao saa yoyote na pali yoyote wiko naenda, pali yote wanatembea na pali yote unatembea, neno la Mungu ipate na kukaa ndani yako, iishi ndani yako. Na we useme hiyo neno, uzungumuze.